Yeah.
Tuna stick hapo kwenye issue za Jonathan Sowah, upangaji wa kikosi.
Yeah.
Umeipata taarifa ya JS Kabylie ambayo inamiliki sasa hivi Arthur Bada kuwa kwenye mazungumzo na mazungumzo yamefikia pazuri kati ya Simba na JS Kabylie kwenye kumtaka Jean Charles Ahoua.
Yeah. Ya, hiyo nilisikia na kama siku mbili hivi.
Yeah.
Ya, ni tetesi, si ndio, ambavyo zinasema kwamba kuna hayo mazungumzo kwamba Simba wenyewe JS Kabylie wameweka kama dola 300,000 wakimtaka MVP wa ligi ya Ivory Coast kwa ule msimu 2023-24, mfungaji bora ligi kuu msimu huu.
Biashara. Okay. Mfungaji bora ligi kuu ya Tanzania. Yeah.
Unaona CV yake ni kubwa.
Yeah, CV iko hapo bana. Yeah.
Unaona Jean Charles Ahoua aende akatumikie kikosi cha JS Kabylie. Kwa hiyo bado ni tetesi, haijawa confirmed na hamna upande wote ambao unasema hiyo issue ni confirmed. Na Jean Charles Ahoua ilionekana yuko airport, anajiandaa kusafiri kuja kujiunga na kambi na wenzake Tanzania.
Yeah.
Sijajua kama amefika au bado, lakini mara mwisho picha ilionekana akiwa airport.
Of course, yeah. Inaweza kuwa rahisi kwa Simba kuruhusu biashara ya namna hiyo?
Inaweza kuwa rahisi pia inaweza kuwa ngumu, inategemeana tu. Kwa sababu mwisho wa siku ambaye anaripoti yote ya nini anataka msimu ujao ni kocha. Kama kocha anaona kuna uwezekano wa kumreplace kirahisi Jean Charles Ahoua, watu hawezi kukataa hela.
Okay, ugumu uko wapi na urahisi uko wapi?
Urahisi upo ambapo labda kocha akiona kumreplace inawezekana, kama kocha akiona kwamba Jean Charles Ahoua sio mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chake na kwamba ana uwezo wa kumreplace na mchezaji mwingine na ile system yake ya kimbinu isifadhaike kwa lolote, hapo ndo urahisi unaweza ukawepo, kwa sababu klabu zote zinataka hela, ndio wanafanya biashara, yani biashara ni sehemu ya mpira.
Wazi. Yeah.
Kwa hiyo dola 300,000 ni hela nyingi sana, ndio ambao inawezekana kwenye sales hizi za ambazo zimefanyika kwenye nchi, inawezekana hata top 10 ya wachezaji ambao wameuzwa kwa bei kubwa akawemo na yeye, si ndio?
Awa.
Lakini ugumu unakuja pale ambapo kocha anamhitaji kuelekea msimu ujao.
Okay.
Mimi dola 300,000 ni hela ambayo Simba wako capable nayo.
Of course.
Yani ni hela ambayo Simba haiwa, yani sio kwamba eti Simba ya anahitaji sana, hapana.
Wanahitaji sana.
Ndio ni hela ambayo wako capable nayo.
Okay.
Wana uwezo wa kumuongeza hata mkataba na mshahara zaidi ya pale kama akionesha.
Yeah.
Kwa hiyo inabaki ni kocha anataka nini. Kama kocha anaona Jean Charles Ahoua ni mchezaji muhimu sana na msimu uliopita ameonyesha hilo kwamba yeye ndo alikuwa mchezaji mwenye assist nyingi kwenye kikosi cha Simba, si ndio?
Yeah.
Na ndo alikuwa mchezaji ambaye alikuwa na goli nyingi kwenye kikosi cha Simba na ligi kuu kwa ujumla. Kwa hiyo unaona umuhimu wake ulionekana kwa namna hiyo na namna ambavyo alikuwa na impact team. Sometimes ilikuwa unaona pale ambapo anahitajika kushuka chini, kama ikitokea midfield imevuja, sasa kipindi ambacho Okejepha na Bruno Fernandes,
Mavambo.
Debora Fernandez
Yeah.
walivyokuwa na partner kabla Kagoma na Ngoma hawajachukua ile midfield, Jean Charles Ahoua alikuwa anashuka chini mara nyingi kusaidia pale ambapo midfield inakuwa imezidiwa, na aliweza kuonyesha umuhimu wake.
Okay.
Na alivyokuja Elie Mpanzu uliona hakuwa na ile ego kwamba mimi nataka niwe namba 10 nikae katikati. Alikuwa yuko comfortable kutokea pembeni. Mpanzu na Mutale katikati ndio mara nyingi walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanapata wala. Lakini unaona ni mchezaji ambaye hakuwa na ule wivu au ile kujiona kwamba bana mimi ni namba 10 nataka nicheze nyuma ya striker. Alikuwa na uwezo wa kutokea pembeni na alifanya vizuri kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo nahisi ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kwa Simba na sidhani kama Simba watakuwa tempted sana na hiyo dola 300,000 kwamba wamwachie kirahisi tu aende.
Yeah. Yeah.
Lakini kama kocha yeye mwenyewe sasa ataona huyu mchezaji anifai kuelekea msimu ujao au ananifaa lakini na uwezo wa kumreplace kirahisi, Simba anaweza kufanya biashara. Lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa anampa Jean Charles Ahoua kubaki, kama dau labda alitaongezeka au ofa haitakuja, ofa ambayo labda itamtisha mchezaji mwenyewe kuona mbona kama huku kuna mpunga zaidi ya nilipo hapa Simba.
Yeah. Leo pia yametajwa majina ya wale waliotia nia ya kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani pamoja na ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi wakiomba ridhaa ya kuwania, na miongoni mwao walikuwa ni wanahabari wa habari za michezo, lakini pia viongozi wa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, yani viongozi wa mpira, akiwemo Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Young African na makamu wake Arafat Haji, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama Murtaza Mangungu.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Okay.
Nadhani ni Kilwa. Wote wameliwa vichwa. Mfurahi sana.
Sijafurahi, ni kitu
Ilo cheko nimelizingatia, umefurahi sana.
Amna, ni kitu ambacho kimenishtua sana.
Kimekushtua.
Yeah.
Yeah, lakini hongera kwa Hashim Ibwe pia, nimeona amepita kule jimbo la Mwanga.
Yeah. Sawa sawa.
Watu amepewa green light.
Yeah.
Nadhani huyo ni miongoni mwa watu ambao wamebase kwenye mpira au kwenye michezo, yeye kidogo ameonyesha green light.
Sawa.
Nataka nikuulize, mashabiki wamefurahi au wamesikitika viongozi wa vilabu hivi kuliwa vichwa kwenye hizo nafasi?
Sijajua kwa sababu sijakaa, sijapata.
Oh, kwenye overview. Okay, kwenye overview ya kimichezo.
Yeah.
Na overview ya mshika mawili moja mponyoka. Mashabiki wamefurahia hili au wameonaje kwenye hili au viongozi wa mpira vilabu vao kuliwa vichwa?
Yeah. I think ukisemea issue ya uongozi kiujumla, kwa perception ya kawaida, mashabiki wanaweza kuwa wamefurahi kwamba bana sasa nguvu zote atatia kwenye timu yetu, si ndio?
Okay. Yeah.
Lakini nahisi kiongozi anapokuwa kwenye mamlaka ya serikali inawezekana akawapa favor zaidi ya nyie katika baadhi ya vitu. Yani naamini hilo, naamini kwamba ikitokea rais labda wa Young Africans angekuwa mbunge au tuseme Murtaza Mangungu angekuwa mbunge, kuna namna kuna urahisi anautengeneza katika baadhi ya maamuzi ambayo yanaweza kainufaisha Simba, si ndio?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Sasa maamuzi ambayo yanahusiana na miundombinu ya nje ya uwanja, si ndio?
Yeah.
Kwa mfano kama Young Africans walikuwa wanapambania issue ya uwanja, si ndio?
Issue ya uwanja.
Sasa unapokuwa na mtu ambaye yuko tayari kwenye system ya uongozi, ni rahisi kuharakisha hilo jambo au urahisi wa kulifanya hilo jambo. Tunasema tunatolaga mfano labda Young Africans alivyoingia finali ya CAF Confederations, si ndio?
Yeah.
Mwaka 2023 alipewa ndege, si ndio?
Nadhani.
Simba na wenyewe mwaka huu wamepewa ndege kwenda kusafiri kwenda kule Morocco, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye yuko ndani ya uongozi na system, alafu ni kiongozi moja kwa moja kwenye timu yako, kunakuwa kuna urahisi huo wa baadhi ya vitu. Kwa hiyo inawezekana mashabiki wamefurahi kwamba bana, ingekuwa too much, unaona, kwa sababu ndani ya mashabiki pia wote sio kwamba mnafanana itikadi.
Wazi, yeah, kabisa.
Kuna wengine ni vyama upinzani, wengine ni chama tawala.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ndani ya labda kutengenezeka mpasuko, si ndio?
Yeah. Yani vyama vya siasa ni kama Simba na Yanga.
Ya, unaona, kwa mtu anasema sasa kuliko tujigawane bora abaki hapa hapa, lakini anapokuwa ndani ya uongozi nahisi kunakuwa kuna wafadhali zaidi kuliko akiwa hivi hivi tu, kwa sababu akiwa hivi hivi inabidi tena atumie nguvu kubwa kuwasiliana na mtu ambaye yuko ndani ya uongozi.
Yeah.
Lakini akiwa ndani ya uongozi vitu vingine vinaenda safi. Kwa mfano kama Simba tunaona issue yao ya mchakato wa mabadiliko imekwamia, wanasema lita, si ndio?
Yeah.
Lakini kama una mtu ambaye yuko ndani ya system ni rahisi kuharakisha vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mashabiki wamefurahi.
Ya mashabiki wamefurahi, na mimi sijafurahi kwa perception ya mashabiki. Ambacho mimi nimefurahi ni ile dhana ya wajumbe, kwamba wajumbe wewe utajinadi huku wanakuangalia tu.
Wajumbe.